Jina wengine wanifahamu, naitwa ABNERY Ezekiel Ng'hoboko, ni mzee wa kanisa, lakini pia kanisa linipa kuhudumu Kisarawe. Pende kumshukuru Mungu kwa siku ya leo. Mchungaji akasema nyinyi sio wa Kisarawe tu, lakini pia nasikia mrudi pale mlipotoka. Bwana apewe sifa. Kwa namshukuru Mungu kwa siku ya leo tena tujumuike pamoja katika neno linalohusu nyota yako. Maneno ya kwamba ujumbe wetu unahusu ifahamu nyota yako kibibilia, na kusudi la ujumbe kama watumishi walivyotangulia, ukafanikiwe katika maisha yako ya kila siku. Bwana apewe sifa. Haleluya. Maneno haya mara nyingi katika mitandao tunayasikia yakisemwa ya kwamba mtu ameibiwa nyota, lakini maandiko yanasemaje? Maandiko yanasemaje? Kama baba yetu mchungaji Kuhanda hajawahi kusema ya kwamba tumeibiwa nyota, wala askofu mkuu Magwesela hajawahi kusema ya kwamba tumeibiwa nyota, wala askofu Filipo Mafuja hajawahi kusema ya kwamba tumeibiwa nyota. Je, Biblia inasema nini habari ya nyota? Kusudi la somo hili, wewe utakanisikia na kunielewa sawasawa utakapokutana hao watu ambao wapiga ramli, hata kama wamevaa joho la Kikristo, lakini utambue ya kwamba maana ya nyota ni nini. Tuangalie kwanza sifa za nyota kama Mungu alivyotangulia kumwezesha mtumishi wa Mungu. Tulisoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 14, twende pamoja mpaka huo mstari wa 19. Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka. Iwe dalili na siku, majira na miaka. Dalili ya majira yako ni nini? Na miezi yako ni nini? Na miaka yako ni nini? Mstari wa 15, tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu, itie nuru juu ya nchi. Chukua neno nuru, nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota pia. Mungu akaiweka katika anga la mbingu. Mungu akaiweka katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi. Mstari wa 16. Na kuutawala mchana na usiku na kutenga nuru na giza. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Lakini tunapoenda kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili, Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake, tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Mtumishi wa Mungu, tarumbeta la Yesu, nikusihi tupitishe katika wimbo huo namba 53. Najua nikisema tarumbeta la Yesu julikana. Sifa namba 56.
Kwaya kuu, naomba tushiriki, maana ni wimbo tunaofahamu. Sifa namba 100, sifa namba 53.
53 ya.
Yesu ni nuru Rohoni mwangu.
Amen. Amen.
Yesu ni nuru moyoni mwangu, rohoni mwangu ung'ae sana, giza kuu duniani, Bwana niongoze nuruni.
Moyoni mwangu, rohoni mwangu ung'ae sana, giza duniani
Yesu ni nuru moyoni mwangu, akufuataye hatakosa. Uongo mwingi nchini, Bwana yu kiongozi kweli. Yesu ni nuru moyoni mwangu, uniongoze kwa neno lako. Tabu nyingi duniani, tangulia njiani Bwana. Watu wa Yesu fanyeni kazi, tangazeni neno lake pote. Wengi gizani waone nuru ya Bwana Yesu Kristo.
Kristo. Baba mtakatifu, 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 mtakatifu. Mbingu zikiitika, nchi ikiitika, malaika wakiitika, watumishi wako walioko duniani wakiitika, vitu vyote vikiitika, bahari nayo ikiitika, ni wewe uliye mtakatifu unayeng'ara katika mioyo yetu. Tusaidie sasa kwa Roho wako Mtakatifu, tufundishe habari ya nuru inayong'ara katika mioyo yetu, tujue yaliyo mapenzi ya kwako, tudumupo katika maisha ya hapa duniani sana, majira itakapowadia tukuone wewe Yesu kama nyota inayotoka mbinguni ikishuka kwa wale ambao Bwana umetuambukiza nyota yako, tupate kwa pamoja katika ufalme wako. Sante e Bwana, nimekuomba na watumishi wako wamekuomba, tusaidie Roho yako Mtakatifu tujifunze katika jina la Mwokozi wetu Yesu. Amen. Amen. Asante mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kujifunza habari ya Mungu alivyoumba nyota, aliumba jua na mwezi na nyota, lakini tunaona alitenga majira, kuna mchana na usiku. Usiku aliita giza na mchana akaliita nuru. Sasa tuende kujifunza habari ya nyota kwa kifupi. Nyota ziko katika makundi. Ayubu sura ya 9 mstari wa 9. Biblia inasema yeye afanyaye hizo nyota za dubu na Orioni na hicho Kirimia na makundi ya nyota ya kusini. Hayo ni makundi ya nyota au majina ya nyota. Na nyota hizi kila moja ina nafasi yake. Kuna nyota kubwa zenye kung'ara sana na zingine ndogo. Mwandishi huyu Ayubu aliendelea kusema katika mstari wa 38 na sura ya 38 mstari wa 32.
Ayubu 38 mstari wa 32. Je, waweza kuziongoza sayari kwa wakati wake? Au waweza kuongoza dubu na watoto wake? Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwanza lazima tutambue Biblia yetu tunapoisoma kuna mambo ambayo yamewekwa kwa siri. Kwa mfano, mwandishi huyu wa kitabu cha Wakorintho ya kwanza sura ya 2 mstari wa 10 na wa 13. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni. Haleluya. Kwa hiyo tunaposema habari ya dubu, kwa kawaida yuko mnyama anaitwa dubu. Lakini Biblia inamweleza dubu ni sehemu ya nyota. Na kuna nyota kubwa na ndogo. Na katika hilo Mungu alitoa onyo katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 9 mstari wa 19. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 19. Mungu alitoa angalizo juu ya vitu vilivyoko katika anga. Biblia inasema, tena usije ukainua macho yako hata mbinguni, na ulionapo jua na mwezi na nyota, jeshi la mbinguni lote pia, ukashawishwa na kuviabudu na kuvitumikia, ambavyo Bwana Mungu wako amewaganyia watu wote chini ya mbingu. Mungu ametugawanyia watu wote chini ya mbingu. Lakini tumuona ya kwamba huyo Yesu nyota yake ilionekana mashariki. Na huu ulikuwa unabii uliokuwa umetolewa zamani katika kitabu cha Hesabu sura ya 24 mstari wa 17. Hesabu sura ya 24 mstari wa 17. Namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo, na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli, nayo itazipiga piga pembe za Moabu na kuwavunja vunja wote wa wanagasia. Kwa hiyo ulikuwa ni unabii. Kwa hiyo tunapoeleza habari za nyota, kwa maana hiyo nyota tunaposema juu ya kung'ara, tunasimamia au nyota inasimamia habari ya roho yako. Nyota inasimamia habari ya mafanikio yako. Nyota inasimamia habari ya ujuzi uliokuwa nao. Nyota inasimamia juu ya utii wa Mungu uliokuwa nao. Nyota inasimamia kila kazi unayoifanya kama ni mwimbaji. Nyota inasimamia nuru ya uimbaji wako. Haleluya. Na hii sio maneno yangu, kama vile fumbo hile ambalo waganga wa kienyeji wanalitumia. Lakini sisi tunayo ile elimu ya nuru ya Kristo. Katika kitabu cha Ufunuo sura 22 mstari wa 16 tuone Yesu akiitwa nyota ya asubuhi. Na tumepewa angalizo tunapoviona vitu viko mbinguni tusije tukaviabudu wala kuvisujudu. Na ndio maana nyota ni fumbo. Nyota asili yake ya kwamba inang'ara wakati wa giza usiku, ambayo mimi na wewe wakati wa majira yote unang'ara. Nikimaanisha kwamba matendo yako, matendo yangu. Ndio maana Yesu alisema katika Ufunuo sura 22 mstari wa 16, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Katika makanisa. Mimi sijajua huko nyota ukiipata kule kama ni kanisa Au sinagogi sijui, lakini Yesu anasema ya kwamba malaika alitumwa kuwashuhudia katika makanisa. Mimi ndiye niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Luka akasema katika sura ya kwanza mstari wa 78. Luka sura ya kwanza 78. Kwa njia za rehema za Mungu wetu, ambazo kwa hizo mwangaza utokao juu umetufunika. Huyo Yesu anaonekana juu, na kama mwanzo ya kwamba hawa mamajusi waliona nyota angani, na Yesu ameshazaliwa duniani. Yeye anasema ndiye nuru ya ulimwengu huu. Yeye ndiyo nyota ya asubuhi. Haleluya. Yuda anasema kwa jinsi ya rehema za Mungu wetu, ambazo kwa hizo mwangaza utokao juu umetufikia. Petro sura ya pili mstari wa kwanza na wa 19. Petro ya pili sura ya kwanza mstari wa 19. Anasema nasi tuna lile neno la unabii lililo imara, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu, kuzuka mioyoni mwetu. Haleluya. Kwa maana hiyo, huyo Roho Mtakatifu tulompokea ndiyo nuru, ndio nyota ambaye mimi na wewe ametufanya tutende yale matendo mema. Huyo ndio anayeweza kutufanya katikati ya watu wengi akatupa hekima ya kunena. Na nyinyi vijana nawatia moyo sana mlio katika Kristo Yesu, katika majukumu yenu, mkiendelea kutafuta hekima katika neno la Mungu, mtafanikiwa. Unaweza ukaongea na mtu mkubwa sana ambaye unamwona ni mkubwa sana kivyeo, lakini ndani mwako kuna neno ambalo ukimwambia mkubwa wako atasema hakika kijana, Mungu amekupa hekima, kwa sababu una hekima ya kimbingu. Neno lako ni taa, halina mafarakano, halina ugomvi. Haleluya, haleluya. Yohana sura ya 8 mstari wa 12. Yohana sura ya 8 mstari wa 12. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru, atakuwa nuru ya uzima. Haleluya. Kwa hiyo wewe ni nyota inayong'ara gizani, na utaenda katika giza, lakini wewe utaendelea kung'ara gizani, kwa sababu huyo Roho Mtakatifu ndiye anayekufanya ung'are. Mathayo sura ya 5 mstari wa 14 na 16. 14 hadi 16. Biblia inasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Ya kwamba yawezekana ningesema kwamba ninyi ni nyota ya ulimwengu. Kisema ya kwamba nyinyi Roho Mtakatifu yuko ndani mwenu. Popote mnapokuwa Roho Mtakatifu yuko ndani mwenu. Kazi zenu Roho Mtakatifu yuko ndani mwenu. Biashara mnazozifanya Roho Mtakatifu yuko ndani mwenu. Haleluya.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza, nayo yawaangaza. Pale utakaposimama, nuru yako itaangaza. Kwa nini usifanikiwa katika biashara? Kwa nini usifanikiwa katika shughuli zako za kila siku? Kwa nini usifanikiwe katika kazi za ufundi? Kwa nini usifanikiwe katika uimbaji? Au nyota umeizima? Katika mstari huu ni urudio wa 15. Wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze, taa yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona, wapate kuona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye juu mbinguni, aliye juu mbinguni. Waonapo matendo yenu mema, waonapo matendo yangu mema, wapate kumtukuza yule aliyekufanya kuwa nuru ya ulimwengu huu. Wapate kumtukuza Mungu ambaye amekufanya kuwa nuru ya ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya wana Mungu. Mengine ni yaruke tu kwa sababu yanajitosheleza ya kwamba wewe ni nuru ya ulimwengu, wewe ni nyota. Roho yako ndiyo inakufanya ung'are. Haleluya. Na kwa sababu kuna macho ya rohoni, kama Yesu alivyojitambulisha ni nyota ya asubuhi, lakini kuna roho ambayo sasa inakupa wewe hekima ya kufanya mambo yako. Katika kitabu cha Isaya sura ya 11 mstari wa 2, ambao unasema, na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Haleluya. Liko baraza la wazee na wahudumu. Tunapokuwa pamoja huwa tunatafuta sana hekima ya Mungu, na wengine kwa majira yao ni wadogo, na wengine kwa majira yetu tuko wakubwa. Lakini neema ya Mungu huwa tunasikilizana, hata mmoja akitoka utampa neno, ikiwezekana kama ataelewa la hekima atarudi. Na hata wakati mwingine ananyamaza kimya, kwa sababu kuna mchungaji kama kiongozi, mwenyekiti. Kazi kubwa mbele za Mungu ni kuujenga mwili wa Kristo, si katika mafarakano, si katika namna yoyote, bali ni hekima ya kimbingu ya kumcha Bwana na kuangalia kanisa tunafanyaje, kwa sababu kila mtu amekipewa kipawa ambayo ndio nuru yake, ndio nyota yake. Haleluya, kama mnanielewa. Haleluya. Peter upo? Peter hayupo? Tuimbe wote. Mataifa yote tutakusanyika wapi? Tusimame. Tutakusanyika, tutakusanyika.
Sio wakusanyike wao, tutakusanyika. Oh, mataifa yote tutakusanyika wapi? Mbele zake Bwana Mwokozi. Mataifa yote tutakusanyika wapi?
Mbele
Mbele zake Bwana.
Mwokozi.
Oh, tukiimba
Bwana, oh Bwana,
Hallelujah.
Bwana, taifa yote yatakusanyika wapi? Mbele zake Bwana Mwokozi. Watu wote watakusanyika wapi? Mbele zake Bwana Mwokozi. Yeah. Wakisema Bwana, yeah, oh, Bwana, Bwana, oh, Bwana, hallelujah, hallelujah, Bwana, wakimwabudu Bwana, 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 hallelujah, Bwana. Oh Bwana, oh Bwana, oh Bwana, hallelujah, Bwana.
Amen.
Eh, Bwana.
Amen. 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 Asanteni. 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 Kakae. Bwana Yesu asifiwe sana. Mataifa yote tutakusanyika mbele za Bwana. Twende mbele kwa dakika ambazo ziko mbele yetu. Haleluya. Au miongoni mwetu tunasema tumemaliza ibada. Tunaendelea na dakika 27 toka nimeanza kuhubiri. Haleluya. Kwa hiyo Isaya sura ya 11 mstari wa 2. Na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya ushauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Kwa maana hiyo sasa tuende katika kitabu cha Kutoka sura ya 35. Kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 35 mstari wa 31 na wa 33. 35. Biblia inasema, tuanze na mstari wa 30. Kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni Bwana amemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri wa kabila ya Yuda. Leo ningesema tazama, Bwana Itwana ameitwa kwa jina la Bwana. Amen. Amen. Naye amemjaza roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi kila aina. Kwa hiyo kuna roho ambayo tumejazwa watumishi wa Mungu katika hekima na katika akili na ujuzi na kazi ya ustadi kila aina. Hapo tunafanyaje katika kazi? Katika hekima. Kuna namna ya kunena ukiwa katika kazi, katika biashara, katika kazi yote, kwa sababu wewe ni nuru. Pale ambapo manabii wengi wanasema nyota yako imeibiwa, hufanikiwi. Nani kakuibia? Yaani roho yako umeibiwa wewe, au shetani amepofusha fikra zako usifanikiwe?
Yawezekana katika ile biashara yako, je, wateja wanapokuja unasemaje nayo? Unawatengeneza mazingira gani ili wakubaliane na wewe? Ndio maana tumepewa hekima ya kunena katika shughuli zote tunazofanya. Katika Mithali sura ya 2 mstari wa 6. Mithali sura ya 2 mstari wa 6. Kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kinywani mwake hutoa maarifa na ufahamu. Ndio roho ya Mungu ya kumcha Bwana. Ndani mwetu tumepewa maarifa, hekima. Yohana 6:45. Yohana 6:45. Imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Basi kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu. Katika hekima ya ujuzi kuna kusikia, kujifunza kwa Baba. Tuna kiongozi wetu mchungaji Lucas Kuhanda, anatuelekeza nini? Anapenda nini? Unamjua kwa namna gani? Ana roho ya namna gani? Askofu unamjua ana nini? Unajifunza nini? Anakupeleka wapi? Ndio maana hajasema kwamba wewe umeibiwa nyota, kwa sababu anajua roho yako ndiyo ambayo inaweza kukufanikisha kwa yale ambayo unajifunza. Na bahati mbaya sana vijana na mabinti na watu wengine, kunapoitwa semina, watu hawaji kujifunza ili wafanikiwe. Kwa sababu kila mtu amepewa kipawa, kipaji kwa ajili ya wengine. Sasa unapoalikwa kana kwamba unajua yote, kumbe Mungu anahitaji ujifunze, utoka hatua moja kwenda hatua mbili, nyota yako ipate kung'aa. Watu wanapoona sema hakika huyu ni mwana wa Mungu. Wakiona biashara yako sema hakika huyu ni mwana wa Mungu. Wakiona kazi zako sema hakika huyu ni mwana wa Mungu. Tulikuwa na binti fulani, mwanafunzi wetu na mzee Mwakoma, akasema kule alikokuwa anafanya biashara akawa anaibiwa, kumbe mwenzie pia. Wakamwambia wewe uliaga huko Usukumani, akamwambia sasa akachoka akaumwa na nini, lakini kwamba tukamwambia wewe usijifunza neno la Mungu, uliomba? Akasema niliomba, huwa najaribu kuomba. Sasa tuendelee kuomba. Tukaendelea kuomba, lakini pia akaendelea kuomba. Baada ya muda nikamuuliza mzee Mwakoma, vipi huko? Anasema sasa hivi anafanya biashara vizuri, watu wengi, anatafuta hata mtu wa kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hekima ya Mungu inahitajika moyoni mwako kwa utiifu. Sije ukajidanganya kwamba nyota yako imeibiwa. Umeibiwa katika fikra, namna utakayoendesha shughuli zako. Uwe msuzi, uwe mshonaji, watu wanapokuja kuwashonea nguo, unasemaje maneno yako na unamaliza kwa wakati? Nuru yako ndivyo inavyong'aa. Watu watasema hii nguo nimeshonwa mahali fulani, nenda kwa mahali fulani, kwa sababu nuru ya nyota yako inang'aa. Haleluya. Ndio maana katika kitabu cha Luka sura 21 mstari wa 15 asema, kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Mahali popote utakaposema kwa biashara yako, kwa chochote, Roho wako Mtakatifu akiwa ndani mwako, hakuna mtu anaweza kulipinga lile neno. Haleluya. Dakika zangu 34 zinaenda, na mimi natamani nimalize somo hili. Basi tuende na mstari wa 32. Na kuvumbua kazi ya werevu na kufanya kazi ya dhahabu na fedha na shaba. Hapa ndipo wakati mwingine tafakari, maana sasa hivi ninapoongea hivi na imani naongea na ulimwengu, naongea na taifa la Tanzania. Tuna dhahabu, tuna fedha. Je, Wale ambao vijana wataua waliopewa nafasi ya kusimamia fedha, ya kusimamia dhahabu, wanaisimamiaje? Kwa uaminifu au hekima ambayo imeondoka, rushwa? Kama Mungu ameweka hekima ndani ya wanadamu, ameweka hekima ndani ya Watanzania, ameweka akili ndani ya Watanzania, ameweka ufahamu ndani ya Watanzania. Dhahabu tunafanyaje juu ya hekima hiyo na ufahamu huo na maarifa hayo ambayo Mungu ametupa katika taifa la Tanzania? Mungu atusaidie katika hekima ambayo Mungu ametupa akili, na pia mpaka dhahabu na fedha inaandikwa wakati nchi zingine hazina. Dhahabu na fedha tunayo, tunafanyaje? Mstari wa 10 wa 34 wa 33, na kukata vito vya kutilia na kuchora miti. Wako wachongaji wa miti, wanatengeneza sanamu na kuuza. Atumike katika kazi ya werevu kila aina. Hajasema ni kazi fulani, kila aina. Lakini akaendelea kusema mstari wa 34, naye amemtilia moyoni mwake ili apate kufundisha. Moja ya hekima ambayo Mungu amekupa ni kufundisha wengine unapopata nafasi. Yawezekana ukaizima nyota yako kwa sababu wafundishi wengine. Mtumishi wa Mungu Boni upo? Nani yuko hapa? Hao walimu wa kwaya mmepewa kipawa ili mfanikiwe. Wafundisheni na wengine ambao mnaona kwamba hao wana kipawa cha kufundisha au cha kuimba, ili ninyi nanyi mpate kufanikiwa. Ukizima unajizimia wewe. Yawezekana hapo unasema niko hapa, niko sahihi, nimeenda, kumbe uko nyuma. Lakini ukifanya kazi ya kufundisha, Mungu atakuinua sana. Haleluya. Mimi nilikuwa mdogo, nafinyanga madongo, natengeneza magari, natengeneza vitu vingine, na katakata kama ni kanda mbili, nakata, natengeneza magari, natengeneza matairi. Hata nilipokuwa kidogo nikaenda chuo, nikajifunza magari mwaka mmoja. Lakini kabla ya kwenda nilikuwa nikifundisha katika simu, nimefundisha shuleni wakati nasoma shule za msingi, napewa kazi ya kufundisha. Sasa kila mahali nafundisha. Kwa hiyo hata nilipoenda kazini Mungu akamniwezesha kwa ujuzi nilikuwa ninao, nikawa nafundisha na wengine. Lakini shida mchelewaji. Na sisi tunachelewa sana, inawezekana hatuelewi madhara ya kuchelewa. Pale kazini ikatokea kwamba mtu anatakiwa mfanya kazi bora. Majina yakachekechwa, lakini miongoni mwa wajumbe akaniambia, wewe mko wawili tu, kwa hiyo subiri, kama utapita labda ni wewe au mwingine mwenzako. Chekeche ilipokuja ikaonekana mimi sikuchaguliwa. Lakini yawezekana waliangalia huyu ni mchelewaji, ndiyo mtendaji kazi mzuri, anafanya kazi vizuri, kazi yake ni nzuri, ana heshima, lakini mchelewaji. Nikakosa maksi. Sijajua nyinyi tunapochelewa kanisani hatuelewi kuna faida gani mnaoipata. Nikaenda Kenya, katika ujuzi huo Mungu akaniwezesha kufanya vizuri, lakini pia mchelewaji. Nikawa wa kwanza, sikupewa nafasi kama mtu wa kwanza, kapewa mtu mwingine. Kazi nafanya vizuri. Hata ambao mmechelewa kuja kwenye dakika 20, kuna mambo ambayo yamefanyika nyinyi hamjafanya. Lakini Mungu ameweka kitu ndani mwetu. Dakika 39. Mungu anisaidie pale nitakapolishia basi. Mstari wa 35 niende nirudie kwamba nirukie wa 35. Amewajaza watu hawa akili za moyoni ili watumike katika kazi kila aina, ya mwenye kuchora mawe na kazi ya welevu na mwenye kutia taraza, katika nyuzi za rangi na samawi na za rangi za zambarau na nyekundu na kitani nzuri, na ya mwenye kufuma nguo. Kufuma nguo ni washonaji wa nguo, na ya hawa wafanyao kazi yoyote, na yeye ya wenye kuvumbua kazi ya welevu.
Bwana apewe sifa. Tuko tunaolala. Kama tupo mimi ni ailisha. Haleluya. Tumwangalie mtu mmoja aliyefanikiwa, mtu mmoja anaitwa Yusufu. Yusufu alifanikiwa kwa sababu alikuwa mwaminifu, lakini pia alipoambia ndugu zake juu ya uovu walimchukia. Kitabu cha Mwanzo sura ya 37. Kitabu cha Mwanzo sura ya 37, ukisoma mstari huu wa pili. Hivyo ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, na alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake wa baba yake. Yusufu akamletea baba yao habari mbaya. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hakuweza kusema naye kwa amani. Yale mabaya ukifuatilia ni kwamba hao ndugu zake walianza kuzini. Sasa aliposema kwa baba yao Yakobo, wakakasirika, wakamkasirikia ndugu yake. Hata hapa tunapojifunza tunaeleza mambo ya uzinzi, mtu anakukasirikia. Kumbe Mungu anahitaji utoke katika giza hilo ambayo nuru yako umeizima. Utoke katika giza la uzinzi ukafanikiwe. Kwa sababu moja ya sababu ya mabinti ni kule kukubali kufungulia uovu. Unazima nyota yako. Ibilisi anajua kile ambacho unacho nacho wewe. Lakini kama Mungu amekuwezesha kustahimili, kuvumilia, kumwomba Mungu, nyota yako itaendelea kung'ara. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibilisi anajua, lakini ni kama vile mtu ambapo uko kwenye benki, lakini hela zako unaziona lakini zimefungwa. Ndivyo Ibilisi anavyokwamba anakuona ulivyo, lakini anahitaji tu wewe ukifungulia ule mlango, Ibilisi anakuweza. Unasema nyota yako imeibiwa. Kumbe ni wewe umefungulia, kwa sababu Ibilisi hawezi akakushawishi moja kwa moja, atapitia kwa mtu. Haleluya. Haleluya. Mabinti mpo? Ya kwamba kijana amekuja akasema nakupenda sana, sawa. Yaani mimi, yani usinione hivi, sawa. Na utamwambia naam. Oh, maombi yangu niliokuwa nikimwomba Mungu yametimia mbele za Mungu leo mbele yako. Kwa sababu unanipenda na mimi nakupenda kweli na roho yangu iko tayari, basi twende kwa wazazi. Twende kwa wazazi, wajitambulishe. Hodi, karibu, mimi fulani bin fulani, nahitaji kuzaliwa nyumba hii. Safi, ukoo wako safi. Mataratibu zote zinafanyika. Kisha maliza pale, yuko baba mchungaji pale. Natangaza uchumba, fulani kapata mwenzi wake. Haleluya. Ndio Mungu anataka. Lakini unapofungulia watu wanapokuja asema hapa hapa hapana hapana. Hapa hapana hapana. Kumbe umefunga nyota yako, mwana wa Mungu. Yusufu alikataa. Ukisoma habari za Yusufu aliyakataa, anawaambia ndugu zake. Hiyo roho Yusufu haikumwacha, ikamfuatilia kwa ndugu zake. Labda ngoja niende haraka haraka. Habari ya nyota, ngoja niende pale Yusufu alipoota habari ya nyota. Mwanzo 37. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhali sikieni ndoto hii niliyoota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda ya mashambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi na utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Mstari wa 9, akaota ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi. Sikilizeni, jua na mwezi ambao tusoma ni nyota au na ni nuru, mwangaza. Jua na mwezi Na nyota 11 zikiniinamia. Yaani 11 ni ndugu zake, walikuwa 11 au 12. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi ni mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia hata nchi? Ndugu zake wakamsujudia, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Bwana apewe sifa. Ndoto hizi mbili zinakuonyesha, moja inaeleza habari ya miganda, moja inaeleza habari ya nyota. Sasa wewe ni nyota ipi ambayo unaambiwa umeibiwa? Kwa sababu ni fumbo, roho yake au mamlaka ambayo kama leo wakuu wa mataifa wanakuwa na nyota, ishara ya mamlaka. Mamlaka yale Mungu ameyaweka katika hiyo roho ya huyu mhusika. Kwa hata huyu Yusufu aliota ndoto ya kwamba nyota za hao ndugu zake, yani nuru ya ndugu zake kwake Yusufu imeng'ara zaidi. Na maana roho hii ilimfuatia Yusufu ukisoma, kwa sababu Mungu alikuwa amemuongoza. Wakafika gerezani, bado Yusufu akawa mtu mkubwa, lakini bado ikafika mahali Yusufu akakamatwa na yule mwanamke ili azini naye. Yusufu kwa kutaka nyota yake isizimwe alikataa kuzini na mwanamke ambaye alihitaji kufanya hivyo. Kwa hiyo nuru yake ikaonekana na Yusufu alifanikiwa sana sana. Bwana apewe sifa. Mungu atusaidie. Baba, nakushukuru. Asante kwa neno lako, kwa kadri ambavyo Roho yako umeniwezesha. Japo najisikia sijaweza kulimaliza sawa sawa ile neno lako, naomba unisamehe pale ambapo nimekosa, nimeshindwa kufikia. Naomba na kuombea watumishi wako hawa, wanaume na wanawake, wakubwa na wadogo. Uifanye nuru hii ya neno lako ambalo Roho Mtakatifu ang'ae ndani ya mioyo yetu, yale ambayo tunafundishwa, tunaelekezwa na wachungaji, wainjilisti na wazee mbalimbali na watu mbalimbali watuzidi umri. Mungu wa mbinguni, wawezeshe watumishi wako, watoto wako wa kiume na wa kike, wapate kufanikiwa katika maisha yao, kwa kuwa nuru ambayo Roho Mtakatifu wewe hutufanya kwa upya tunapotubu na kukurudia wewe, na unatufanya tena kwa upya, hata nuru yetu inang'ara tena kwa upya. Mungu, ukawafanye hivyo watumishi wako, ukawafanikisha watumishi wako, wapate kuoa wenye kuoa na wenye kuolewa wapate kuolewa, katika jina la Yesu Kristo. Naachia nguvu hii katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Sema amen. Asanteni, wabariki.